ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون. أولم يتفكروا في أنفسهم ما خلق الله السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى وإن كثيرا من الناس بلقاء ربهم لكافرون. أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من كانوا أشد منه قوة وآثاروا الأرض وعمروها أكثر مما عمروها وجاءتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. ثم كان عاقبة الذين أساءوا السوء أن كذبوا بآيات الله وكانوا بها يستهزئون. الله يبدأ الخلق ثم يعيده ثم إليه ترجعون. ويوم تقوم الساعة يبلس المجرمون ولم يكن لهم من شركائهم شفعاء وكانوا بشركائهم كافرين. ويوم تقوم الساعة يومئذ يتفرقون. فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فهم في روضة يحبرون.
Ni ustadhi na rafiki yake kwa usuhuba na kuamiliana kwa kheri na kwa kila kitu. Fikra kama hii nilianzisha ama tulianzisha na Mwenyezi Mungu akatia taufiki. Tulikaa kwa muda kuweza kufikiria mimi na mwanafunzi wangu ama mwenzangu rafiki yangu, kwa hamu ambayo kwamba tuliokuwa nayo ya kuweza kupata markaz ama madrasa ya kuweza kuiendesha kwa kivyovyote vile itakavyokuwa. Haikuchukua muda fikra ambazo kwamba tumefikiria, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia kupata namna ya kuweza kupatikana hii sehemu. Na kabla haijapatikana hii sehemu kujengwa, ilikuwa ni umuhimu kuangalia, na ndivyo tulivyofanya, tulivyoangalia ni wapi hasa ambapo kwamba pastahiki kupatikana markaz ambayo itaweza kunufaisha wengi. Katika kupiga darbini kuangalia hapa na pale, tukaweza kufaulu na kuona kwamba pamuhimu sana ni Fundisa. Wenzetu hapa ni watu ambao kwamba huenda kutafuta madrasa au madaris ambazo kwamba wao huenda kupeleka watoto wao kusoma, ni masafa marefu, ni sehemu mbali kabisa, na tukaona kwamba tumefanikiwa. Hapa ndipo hasa ambapo kwamba patakikana kuweza kujengwa markazi. Kwa taufiki ya Allah akatuafikia, na kwa ushirikiano wa watoto na wote wale ambao kwamba wamehusika kuweza kuchangia, hasa nikianza na watoto wa almarhum Bamumin ama Ahmad Kwa jina maarufu naweza kusema Bamumin, nafikiri ndio itakuwa inaeleweka zaidi. Ni mzee Allah arhamu, ameweza kufanya mengi sana katika uhai wake. Yani kwa wale ambao kwamba tunaomjua, tukifungua macho sisi tumemuona mzee akishughulika na mambo ya dawa, mambo ya usaidizi wa hapa na pale, usimamizi wa kila aina, na alhamdulillah hayo yote yatakuwa ni yenye kwenda kumfalia mwenyewe. Hii ndiyo sadakatun jariya ambayo kwamba inayozungumzwa, na hasa sadakatun jariya ni uweze kufanya kabla hujafanyiwa, kama vile ambavyo kwamba tunavyoambiwa swali kabla hujaswaliwa, na kila kitu ni ufanye kwa uhai wako kabla wewe hujafanyiwa, kwamba manake watoto kukufikiria ama mtu yoyote kuweza kukusimamia kwa jambo ambalo kwamba akufikirie kwamba huko ulipo ama kule utakapoenda basi utakuwa wewe ni mwenye kufanya nini, mwenye kufikiwa na thawabu kama zile. Alhamdulillah, aliyoyafanya ameyafanya, Mwenyezi Mungu mwenyewe amwekee katika mizani hasanati zake, na watoto ambao kwamba ako nao wameweza kuona kwamba pana umuhimu sisi kuweza kujitolea na sisi kumfanyia mzee wetu, na wakaweza pia kushirikiana kwa fikra ambayo kwamba tumeitoa mimi na mmoja katika ndugu hao, au huyo ambaye kwamba nimesema mtoto ni mwanafunzi wangu ama mwanafunzi wetu kwa ujumla ambaye kwamba tumemsomesha, wakaweza kumpa support, kumpa mkono na kumuunga kusema kwamba wako tayari, wako nyuma yake kuweza kusimama na yeye kwa fikra zote zile ambazo kwamba sisi tumezileta. Allah awajazi kila la kheri, na Mwenyezi Mungu awajalie haya mlioyafanya ni katika mizani hasanati zenu inshallah. Pia vile vile kuna na wale ambao kwamba wameweza kutia mikono yao, hawa pia sitaweza kuwasahau, walioweza kutoa chao, walioweza kutusaidia kwa fikra pia vile vile. Allah awajazi, Mwenyezi Mungu awalipe na awawekee katika mizani hasanati zenu nyote kwa ujumla, ama sote kwa ujumla. Hii ndio naweza kusema kwa mukhtasari, kwa sababu wakati umeenda na sivyo vile ambavyo kwamba ilikuwa nimekusudia, kwa sababu ilikuwa ni taarikhi ndefu kidogo niiseme, lakini kwa ikhtisar nitafupisha kwa hapa, na naweza kutoa nafasi hivi sasa kwa al-akh Ustadh Yusuf, Ustadh Ahmad, Abu Ahmad, alafu Ustadh Yusuf atafuatia. Na katika mfumo ambao kwamba tutakuwa nao baada ya Abu Ahmad, Ustadh Yusuf atatupa kalima, na tutakuwa na mgeni wetu, chief wetu, naye atatupa mukhtasari wake ama atatupa yani alionayo inshallah katika ufunguzi wa hafla yetu kama hii. Na baada ya hapo tutakuwa na mgeni rasmi wa kuweza kutupokea kwa mazungumzo yetu, kama relay, ataanzia pale ambapo kwamba labda pengine tumekomea, yeye ataendeleza na atakuwa na huria ya kuweza kutufanyia hivyo. Inshallah twampa Abu Ahmad atupe kalima inshallah. Tafadhali.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami tanzilih wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Ndugu zangu Waislamu, wazee wangu walioko hapa, mashehe zangu, wanafunzi wenzangu, wageni wote, kina wababa na kina mama, ni furaha kubwa leo kwetu sisi Kuwa tuko hapa katika ardhi hii ya hapa Fundisa, na mara nyingi watu wapita ni barabara, lakini tumekanyaga mara ya kwanza leo, na ni kwa ajili ya kufungua markaz ya Kiislamu ambayo italea watoto wetu wa hapa wa Kiislamu kwenye sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hili ni jambo ambalo kwamba ni tukufu sana, na ndiyo mambo ambayo kwamba ya kheri na sadaka jaria ambazo zinawaendea wale wenye kufanya. Allah subhanahu wa ta'ala atuambie kwenye aya aliyotangulia kuisoma, wanaktubu ma qaddamu wa atharahum, mwanadamu tunamwandikia yale yeye aliyoyafanya mwenyewe kwa mikono yake aliyofanya mpaka akafa. Allah asema tunamwandikia yale yake aliyofanya. Wa atharahum, yani zile matendo uliyofanya unaandikwa, na ukifa kuna mambo pia unaandikiwa, zile athari ambazo kwamba utaziacha nyuma. Wa kulla shay'in, na mambo yote hayo, kila kitu tutofanya, ahsaynahu fi imamin mubin, tumedhibiti katika Lauhul Mahfudh. Ndugu zangu Waislamu, markazi hii imepewa jina la Markaz Bamumin. Kuna dharura tumzungumzie Bamumin ni nani, na ndio jina maarufu haswa. Tukisema Bamumin Mombasa ajulikana, ni mzee ambaye kwamba alikuwa maarufu katika kheri zake alizofanya. Miongoni mwa mimi kuweza kusimama hapa kuzungumza ni katika kheri zake, kwa sababu nakumbuka wakati nikisoma kule Ngomeni, tukipata chakula, tukipata maji ya kuogea, tukipata taa za kusomea, ilikuwa ana mchango mkubwa kwenye hayo. Kwa hivyo hizi ni kheri ambazo sasa tuzungumza, tumtaja hapa, ni kwamba alifanya kheri ambazo akiondoka pia ziandikwe na zitajwe. Miongoni mwa kheri ni kwamba watoto wake alhamdulillah amewalea kwenye mambo ya kheri na sunna, na ni nguzo kubwa kwenye kusimamia sunna, ambao wengine tulisoma nao kama Fuad ndugu yangu ambao mimi nilikuwa naye Ngomeni, tulisoma pamoja, wengine walikuwa waondoke na Fahim nilikuwa nimeondoka. Alhamdulillah, wao watoto wake wana mchango mkubwa kwenye sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii ndiyo athari ambayo Allah aliyosema wanaktubu ma qaddamu wa atharahum. Tuomba Allah subhanahu wa ta'ala mzee wetu ajalie zote alizozifanya yeye mwenyewe zile kwa wakati wake, na hizi ambazo ni athari zake kwenye mizani ya hasanati siku ya Kiyama, na kwa sababu hii ampe Jannatul Firdaus. Ndugu zangu Waislamu, kwa wasimamizi ambao wameanzisha markazi hii akiwemo mwalimu wangu Ustadh Ali, ni kwamba ni jambo kubwa mmelifanya katika sehemu hii, na namwomba Allah subhanahu wa ta'ala awape taufik kuweza kusimamia, na wakiondoka wale walioanzisha wapatikane wengine ambao wataendeleza markaz kama hii, iwe ni markaz kubwa ambayo itakusanya watoto wetu wa Kiislamu, wavulana, wasichana, kina mama, kina baba, waweze kupata elimu yao ya dini. Kwa hivyo ni pongezi nawapatia waanzilishi wa markazi hii, na namwomba Allah awape uwezo wa kuweza kuendeleza kwa kila ambao kwamba kinahitajika. Leo tumefungua markazi ikiwa na jengo moja, inshallah tukija tena pengine kwenye hafla nyingine tupate markazi ina majengo kadhaa na maendeleo mbalimbali. Kwa mimi napenda kukomea hapa, na nikimalizia kwa watu wa kijiji hiki watoe ushirikiano mkubwa kwa hao waanzilishi wa markaz na vile vile wale walimu, na vile vile nikizungumza na walimu ambao wako karibu na hizi markaz. Hapa katika Fundisa imezungukwa na marakiz kubwa kubwa. Kuna markaz Safa Ngomeni, kuna markaz Nur Mambrui, kuna markaz hapa ya Sheikh Abdullah, Dr. Abdullah jina lake sikumbuki, kuna markaz nyingine markaz Aisha, kuna nyingine hapo, alhamdulillah. Kwa hivyo pia kuwe na ushirikiano mzuri wa hizi marakiz kubwa zilizoanza mwanzo mbele, kuweza kuwapatia hao ushirikiano ili waweze kuendelea vizuri, na watu wa mji tuwe na mchango mkubwa kwenye kheri. Mimi katika leo nikimalizia, nimekuja na zawadi ndogo hii mishafu hapa, mashaf karibu 7 hizi ama 8 kama sikosea, tamkabidhi Ustadh Ali, atawapatia walimu, itasaidia walimu katika kuendesha kusomesha wanafunzi. Na nikimalizia hapa naomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe tawfik katika jambo hili. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, shukran, jazakallah khairan Abu Ahmad.
Kwa mchango wako. Mwenyezi Mungu atakulipa na akuwekee katika mizani hasanati zako nawe pia inshallah. Sasa nafikiri naweza kumpatia nafasi Ustadh Yusuf, na vile vile labda ilikuwa nimesahau baada ya Ustadh Yusuf sikumtaja Ustadh Salim yuko hapa Wagongoni naye, na kabla hatujaenda kwa mgeni rasmi, vile vile kuna Sheikh Ali hapa pia naye atatuzungumzia alionayo kidogo, alafu ndio tutakwenda. Kwa hivyo Ustadh Yusuf, tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami tanzili, yarfai llahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Tukiwa hapa leo kuja kusherehekea ufunguzi wa Markaz Bamumin, ambayo ni markaz imejengwa kwa ajili ya kueneza elimu katika sehemu hii, ambapo ziko markaz katika sehemu hii, si kwamba hakuna, lakini pana umuhimu mkubwa pia sehemu kama hii, ama kama alivyozungumza mtingalizaji wetu Ustadh Ali kwamba waliona pana umuhimu mkubwa hii sehemu pia ipate kituo cha elimu, kwa sababu watu kutoka hapa kwenda mbali, pengine Marereni, pengine Fundisa, mahali pengine, lakini wakiwa na sehemu hapa hapa karibu itakuwa ni bora zaidi. Na hakuna jambo ambalo kwamba liko na daraja zaidi katika ulimwengu huu au katika dunia hii kwa jumla kama mtu kuwa na elimu. Mtume Adam alayhi salam aliwashinda malaika wa Mwenyezi Mungu si kwa jambo lingine, ni kwa elimu. Mwenyezi Mungu alimpatia elimu Mtume Adam alayhi salam na akawashinda malaika katika mambo fulani ambayo kwa Mwenyezi Mungu aliwauliza malaika, lakini Adam alayhi salam akayajibu. Na ndio Mwenyezi Mungu akasema, yarfaillahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajati, wale wenye kupewa elimu wako na daraja kubwa zaidi. Kwa hiyo ukiwa na elimu wafurahia kwamba Mwenyezi Mungu amekupatia daraja kubwa. Tukiendelea katika hii sehemu leo ambayo tunaifungua hii, tumeambiwa kwamba ni sadakatun jaria, sadaka yenye kuendelea ambayo watoto wamekaa na marafiki zao kumfanyia mzee wao ambaye kwamba ametangulia mbele za Mwenyezi Mungu, mzee Bamumin. Tuangalie Mtume azungumza nini juu ya jambo hili ambalo mtu atafanyiwa au atafanya la kuendeleza maisha yake ya dunia na maisha yake ya akhira. Mtume SAW sallam asema katika hadithi tukufu ya kwamba sab'un yajri lil'abdi ajruhunna wa huwa fi qabrihi ba'da mauti. Mtume asema mambo saba yatamwendea mtu thawabu zake akiwa ulimwenguni na akiwa amekufa kabrini. Ukifanya jambo hilo, zile thawabu zako Mwenyezi Mungu anakupatia thawabu ukiwa hai na wakati umekufa kwa kabrini, halikomi, zile thawabu bado zinaendelea. Akasema Mtume, man allama ilma, mtu wa kwanza ni mtu aliyefundisha elimu. Mtu aliyefundisha elimu thawabu zake hazikatiki, zitaendelea akiwa hai na wakati amekufa yuko kabrini. Vile vile au ajra naharan, mtu aliyesambaza maji, mtu ambaye kwamba amesambaza maji, amesupply maji. Kwa hiyo mtu huyo vile vile ambaye kwamba yeye ameweka mpango wa kusupply maji watu wapate maji, huyo thawabu zake ziko wakati akiwa hai na wakati amekufa vile vile. Au hafara bi'ran, au mwenye kuchimba kisima. Ukaona hapa mahali pana tabu, pana shida ya maji, ukachimba kisima ili watu wapate kunufaika na maji yale, thawabu zile zinamwendea huyu aliyefanya jambo hili wakati akiwa hai na wakati amekufa. Na kama ni mzazi au ni mzee amekufa, watoto wakamfanyia vile vile, naendelea thawabu hizi zinamfikia mzazi wao. Wale watoto wanapata thawabu na ule mzazi walimkusudia katika jambo lile anaendelea kupata thawabu hata kama amekufa yuko kaburini. Vile vile au gharasa nakhlan, au mtu aliyepanda mti. Ukapanda mti, mti ule ukaja ukakua, watu wakawa wanakula matunda ya mti ule, basi wewe unapata thawabu. Ndio Mtume akazungumza sala ya mti, akasema Muislamu yoyote au mtu yoyote atakayepanda mti Mti ule ukawa mkubwa ukazaa matunda, kila atakayekula matunda yale, iwe ni ndege, iwe ni hayawani, iwe ni wadudu, iwe ni wanadamu, wote watakaokula matunda mti ule, basi yule Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwandikia thawabu za sadaka yule mtu aliyepanda mti kama ule. Au bana masjidan, tumesema au mtu aliyejenga msikiti, ukajenga msikiti, msikiti ule ukawa unaswaliwa, unaendelea, thawabu zako hazikomi. Vile vile akasema au waratha mushafan, mtu aliyerithisha msahafu, kapeleka msahafu madrasa msikitini, kama ilivyofanywa Abu Ahmad. Hii misahafu ambayo kama ameileta hapa ikasomewa hii misahafu, yeye amefanya ni sadaka jaria, thawabu zake zinamwendea wakati akiwa hai na wakati akiondoka ulimwenguni. Au taraka waladan yastaghfir lahu ba'da mauti, au mtu ambaye kwamba aliacha watoto, yeye amekufa akaacha watoto wakaona muombea msamaha ule mzazi wao. Kwa hiyo hii markaz, hawa watoto waliofikiria kwamba mzazi wao ameenda mbele za Mwenyezi Mungu, wakajenga markazi hii, wakajenga madrasa, wana nia ya kujenga msikiti, hizi thawabu zinamwendea mzazi, halafu na kule kumwombea msamaha mzazi kama huyu. Kwa hivyo elimu ni jambo muhimu. Nikimalizia, wakati unaendelea sana, wengine wapate nafasi hii, ni kwamba tumeambiwa hapa kuna wanavyuoni tofauti ambao kwamba watazungumza hapa mashekhe. Mimi nafupisha yangu kwa ufupi. Asema Imamu Fauzan rahimahullah ya kwamba a'dhamu ma tujahidu bihi a'da Allah jalla wa ala wa shaitan nashru ilmi. Asema huyu Imam Fauzan, jihadi kubwa ambayo mtu ataifanya kupambana na maadui wa Mwenyezi Mungu na sheitani ni kusambaza elimu. Mtu akaamba atajenga markaz au madrasa asambaze elimu, hiyo ni jihadi kubwa ambayo kama mtu anaifanya. Tukimalizia vile vile asema Abu Darda radhiallahu anhu ya kwamba utlubul ilma, tafuteni elimu. Nyinyi mwende kutafuta elimu, fa in ajaztum, mukiwa mutashindwa kwenda kutafuta elimu, fa ahibbu ahlahu, wapendeni wale watu wa elimu, wale wenye elimu wapende. Ala fa in lam tuhibbuhum, kama hamtawapenda, fala tubghidhuhum, lakini musiwabughudhi, musiwafanyie mambo ya kuwachukiza na mambo ambayo kwamba ya kuwakarihisha. Kwa haya machache, Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullah. Naam, na nafikiri tutaendelea na ustadhi wetu wa kutoka Gongoni inshallah, Ustadh Salim, naye atupatie machache inshallah, tufaidike kutoka kwake.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi ajmain, amma ba'd. Qala Allahu taala ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabara maktan 'inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. Alhamdulillah thumma alhamdulillah thumma alhamdulillah. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hadhara kama hii na malengo kama haya ambayo yalikuwa ni makubwa. Tunaweza kuona kwamba ni majengo madogo, lakini kimaana ni majengo ambayo yalikuwa makubwa sana. Hayatofananishwa na magorofa sampuli yoyote ambayo ni ya kidunia. Ndugu Waislamu tuliokuwa hapa na wale ambao kwamba wako sehemu kama hii, familia ya Bamomo wajibu wao wamefanya na wataendelea kufanya wajibu wao sehemu zingine kama ada na desturi. Sasa suala tumebakia sisi ambao tumefanyiwa majengo kama haya. Lengo na madhumuni ya majengo kama haya ni kunawirisha miji na kunawirisha vijana wetu. Ikhwatal iman, vijana sasa wamekabiliwa na changamoto au wamekabiliwa na mambo ambayo ni makubwa sana ya kimatatizo. Leo kuna anasa sampuli mbalimbali ambazo ni za kupumbaa na kuna anasa sampuli mbalimbali ambazo ni za kututoa kwenye wanadamu. Kwa hivyo Watoto ambao wako sehemu kama hii na wazee ambao kwamba wako sehemu kama hii, ni tutekeleze wajibu wetu, watoto waletwe wasome na walimu wasimamie na wazee wasimamie sawasawa, ili tuweze kuendesha gurudumu kama hili, kuweza kumfikishia mwenyewe zaidi ambao walioasisi taasisi kama hii. Na kusoma ni watu watatu, au wazee wasema ni majiwe matatu kama jiko, ndio sufuria iweze kukaa juu na tukaweza kupika chakula chetu, ikiwa ni ugali, ikiwa ni bokoboko, ikiwa ni chochote, lakini ni majiwe, ni majuu, ni matatu ambao sufuria hukaa juu lake. Majiwe haya ikiwa ni walimu, jiwe la kwanza; jiwe la pili ikiwa ni wazazi; jiwe la tatu ikiwa ni watoto. Na mara nyingi kina mama wakiweka yale majiko, zamani tukutumia majiwe wazee wetu, sasa pengine kuna magesi, sasa kuna majiko yale ya udongo. Pamoja haya majiwe ya udongo, utaona kuna kitu kidogo kimepungua, pengine mtu akaweka kijiwe juu lake, au yale majiko yakichumika, tukiweka jiwe juu lake, sufuria ndio iko sawa sawa. Lijiwe la tatu ni bishara kwa mtoto, au ni ishara kwa mtoto mdogo ambao ndio jiwe letu la tatu, mara nyingi huwa lina mushkili. Sasa ikiwa majiwe mawili haya hayana sapota mzuri, jiwe moja ikiwa ni mwalimu na jiwe kimoja ikiwa ni mzee, basi itakuwa ni mushkili, sufuria haitokaa juu vizuri. Kwa hivyo lazima wazazi washikane na walimu ili jiwe la tatu ikiwa ni mtoto liweze kukaa sawa sawa na sufuria iweze kukaa sawa sawa, upishi uendelee hali ikiwa ni mzuri. Ni mashakili mingi ambayo vijana yawapitia kwa sasa kulingamana na anasa, na mpaka uraibu unaoletwa sasa hutafuta uraibu rahisi kwa sababu kusukumizwa watoto wetu ambao ni wa Kiislamu. Leo utaona kuna mongokaa ni kifuko shilingi 20 au kimekuwa gali ni 50. Kimeumiza watoto wengi sana na chamaliza watoto wengi sana. Sasa vifaa kama hizi ndio vifaa ambavyo kwamba za kuweza kuhifadhi watoto wetu. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kuleta wewe mwanadamu akasema kwamba wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Maana inni a'lamu ma la ta'lamuna, mwanadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemleta au alikuwa atamleta, kisha amletee ala kama hizi, alete mitumi, alete ulama, alete majengo, madarisi na misikiti ili kuweza kumhifadhi mwanadamu kama huyu. Hii ndio ilikuwa ni malengo. Kwa hivyo tuweze kushikamana na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Qur'ani, na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuweze kupeka mbele gudumu letu la watoto. Kulitokea kiswa ambacho kilikuwa masikitiko sana. Mwalimu mmoja alikuwa pahala yuwasomesha, ikatokea sasa hali ni ngumu tuseme za kimaisha, na walimu zamani akitukuliwa. Sasa mwezi wa Ramadhani ulipokuja, ikawa yule mwalimu hutukuliwa kila siku nyumba moja kwenda kufuturu. Na hii ndio sisimu ilikuwa zamani sana ikitumika, sasa haitumiki. Sasa alipofika nyumba moja kufuturu, pale kwenye kawanda kumewekwa senti noti, na kufuturu itakuwa ni pale, ikazaruka. Akaziokota wale wenyewe bila kujua we nyumba, akaziweka pahala kuna mswahafu akazitia ndani. Sasa wale pameweza kufuturu, watafuta pesa zao hawaoni, na yule bwana ametoka. Mwenye nyumba mume amwambia mkewe, tulikuwa watatu, mimi na wewe na yule mwalimu. Sasa hizi pesa hakuna mwingine ila mwalimu amezichukua. Sasa mwanamke amwambia, haiwezekani, kwamba ni yeye tu amezichukua, simwaliki tena kufuturu, na nikimwona nitamwambia basi usimwambie koseni yako, tuwe na subira. Ilipodia Ramadhani nyingine, raundi yake ilipofika, mwanamke amwambia koseni yako mwaliki. Akaalikwa kama, lakini nitamwambia. Alipofika kwa kisa kirefu, baada ya kufuturu akamwambia, bwana, mwaka jana kulikuwa kadhaa kadhaa, lakini kisha kuziona hizi pesa.
Ule bwana, ule ustadhi alinuka akalia kweli kweli, alia kwa shaki. Ule mzee mwenye nyumba amwambia, usilie, huu ni unafiki, wewe walia nini? Pesa umechukua? Akamwambia, mimi silii kwamba umenisingizia nimechukua pesa, nalia kwamba mswahafu ule pale mwaka mzima bado haujafunguliwa kusomewa, kwa sababu mimi pesa nimetia ndani ya mswahafu pale, mswahafu kumbe haujafunguliwa mwaka mzima, ndio nalia leo. Nyumba ya Kiislamu mswahafu usisomewe mwaka mzima haujafunguliwa. Ule bwana akiangalia mswahafu, akiangalia pesa ziko ndani ya mswahafu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hivyo ikhwatal iman, Qur'ani tusigureni, tuwafundisheni watoto waijue, alafu na tushikamane nao iwe ni mfano. Wasalamu alaikum warahmatullahi taala barakatuh, walafu minkum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tangazo kidogo. Pia tuna tangazo ambalo limetoka kwa ndugu yetu Tasham. Kutakuwa na kikao baada ya asiri Masjid Tauhid Malindi pale, ambao kitongozwa na Sheikh Dor. Kwa hivyo wale watu wa baraza na Waislamu wote kwa jumla, makurubisha muhimu, kuna mchango wenu mtakwenda kuchangia katika mada itakayozungumzwa, lakini hajajua ni mada gani. Wassalamu alaikum.
Wa barakatuh. Naam, tukiendelea na hafla yetu ya ufunguzi, kabla sijampatia kabla hatujampatia chifu wetu kuzungumza, manake tuko na wazee wa serikali hapa pia, na kuna umuhimu ama kuna dharura na wao watupatie mazungumzo yao ama watupe kitu fulani tuweze kufaidi kutoka kwao, manake tuko katika maeneo na ni maeneo yao. Na pia vile vile ilikuwa nimesahau, nimelazimisha, sikusahau, nimelazimisha kwa sababu nilikuwa nimeliomba lakini ikawa sikukubaliwa. Katika watoto wa almarhum Bamumin nimependekeza, na labda nikizungumza hivi mbele ya hadhara labda watanisikia, maanake nimewaomba kwa siri hawakunikubalia, na wao watoe mchango wao ama kalima ya kuweza kuzungumza chochote kile watakachokuwa nacho. Kwa hivyo hivi sasa inshallah nitaweza kumkaribisha Bwana Chief aweze kutupatia na Chief Sheikh, sio Bashir.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kwa majina mimi ni Bashir Hussein Bashir, nikiwa ni chifu Gongoni location. Hii Magarini sub county tuna location 9. Hii hapa tulioko ni Fundisa location. Nimekuja kwa sababu Muislamu ni ndugu wa Muislamu, na nimekuja kutekeleza wajibu ili tuwe pamoja katika jambo hili la kheri. Lakini kuna mwenyewe wa eneo hili, wacha nimkaribishe awasalimie na kisha mimi nitaendelea kuzungumza. Karibu chifu yao.
Asante sana chifu mwenzangu Bashe. Basi kwa majina naitwa Mwamuye Chibungu Yawa, nikiwa chifu wa Fundisa. Hapa mko wageni ni Fundisa, karibuni Fundisa, mjisikie mko nyumbani. Basi mimi niko pamoja na nyinyi na nasema kwamba vijana wacha wa embrace hii dini ya Kiislamu na pia wawe wanaenda katika pia kusomea hii elimu dunia, kwa sababu lazima wapate hizo elimu zote mbili, ndio huo umuhimu wa hii maisha ya kisasa. Kwa hiyo mimi nashukuru wafadhili vile mmefika hapa na kupeana ufadhili wenu. Nashukuru sana. Kwa hivyo ukiwa kuna sehemu nyingine ambazo pia kunahitaji ufadhili pia mnaweza kuingia pale mkatusaidia. Hata hii shule yetu pia hapa iko na matatizo sana. Sasa hiyo shule inadaiwa hata imepelekwa kotini. Kwa hivyo kama kuna wahisani au wale wanaweza pia kuguswa kidogo, watusaidie pia, shule yetu iko hapo. Basi kwa sababu ya kuokoa wakati sitakuwa na mengi. Asanteni wageni, karibuni sana.
Asante sana Chifu Yawa. Mimi nataka nitoe shukrani za dhati, na hapa ni Fundisa tushikana na Gongoni ambapo ni majirani. Sisi katika hii Magarini sub county tuko machifu takriban 42, lakini Muislamu ni mimi peke yangu. Kwa hivyo jambo la Kiislamu ni jambo langu popote litakapotokea katika hii Magarini yetu. Kwa hivyo wafadhili, karibuni, mjisikie mko huru na tutashirikiana, na pahali popote mmekwazika, tafadhalini karibuni tupate kutatua na kuendeleza mbele. Jambo la kwanza nitakazozungumzia, nitazungumza kwa walimu. Wale walimu watakuwa hapa ni wajue watakuwa na jukumu, na jukumu walilonalo kubwa ni jamii yetu. Wengi watakuja kutaka kusilimu, madamu wameona chombo chiko hapa, lazima na wao watakuja. Tafadhalini walimu, muwe na moyo mzuri, ili hawa watoto watakaokuja na watu wazima pia watakuja, ili wapate kupokelewa na tuwaoneshe njia ya haki. Jambo la pili, kwa wasimamizi wa markazi hii ambayo itakuwa hapa Islamic Center yetu, ni kuwafuatilia waalimu. Waalimu lazima wafuatiliwe, kwa sababu wanadamu wamebadilika na mkamilifu ni Mwenyezi Mungu pekee. Kwa hivyo lazima tuwafate hawa. Miezi kadha tulisikia habari za Shakahola. Yule bwana Mwakenzi pale kwangu ana mjengo mpaka leo, lakini Mwenyezi Mungu alinijalia nikamuona na tukawahi kumuondoa. Mpaka leo mjengo wake uko pale. Lakini vijana wengi waliathirika, na wengi waliokwenda kule ni wale ambao walikuwa hawana msimamo na dini. Alhamdulillah, hatujawahi kusikia jina la Muislamu yoyote ambaye ametolewa kule. Kwa hivyo wengi mpaka sasa wanaufikiria Uislamu kuwa ndio njia itakao waokoa. Kwa hivi walimu watakaokuwa hapa wajue watapokea wageni, na wasimamizi wawaangalie wasiende na mirengo mirengo ambayo itakokonia kutatanisha pamoja na serikali. La mwisho, nataka kuambia familia ya Bamumin, Mwenyezi Mungu awape nguvu. Sehemu mlionayo ni kubwa hii. Mwenyezi Mungu awajalie mtuwezeshe tupate integrated school hapa, kwa sababu sisi sehemu ya Magarini yote integrated school ni mpaka Malindi, Taadhibu, Taufiki mpaka kule. Kwa hivyo tukipata hapa kwetu sisi itakuwa ni karibu. Mwenyezi Mungu awavishe taji la nuru fi dunia wal akhirah, awape kila leo na kheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bwana Chief na Sheikh. Naam, nafikiri tumeweza kumsikiliza machifu wetu wawili hawa. Mmoja ambaye tunamjua maarufu wa Gongoni kama alivyojitangaza, na ndugu yetu pia aliyeweza kusikia mwito na kuja kusherehekea katika shughuli kama hii. Pia tunamuombea na yeye Mwenyezi Mungu amtilie baraka na amwonyeshe njia ya haki pia na yeye. Na kama alivyosema, labda nitagusia kitu bwana chifu amezungumza kwamba manake iweko ni elimu, isiwe ni elimu ya dini peke yake. Kwa taarifa bwana chifu tunayoweza kukupatia hapa, twajaribu kuweka maendeleo tofauti tofauti katika markazi kama hii. Tuna maendeleo ya kidini ya Kiislamu kama vile ambavyo kwamba umetuona ama kama ambavyo kwamba ilivyo, na markaz kama hii pia kuna nia ama kuna mipangilio ya kwamba watoto ndani ambao kwamba watakuwa katika hii markaz watakuwa na elimu ya kujifundisha elimu ya kileo, kompyuta zitakuwa ndani hapa, na vile vile kutakuwa na ufundi wa mkono mwingine kama wa usarmala. Kwa hivyo hivi ni vitu ambavyo kwamba inatakikana tuviweke katika madarisi zetu zote. Nikisema hivyo inamaanisha kwamba Pamoja ukifeli sehemu moja, ukifeli sehemu nyingine ufaulu na uendeleshe maisha yako. Si kwamba manake iweko wewe ikiwa ni mwalimu wa madrasa basi ni mwalimu wa madrasa peke yake. Yaani sio mfumo ambao kwamba uliopo katika hii markaz ama katika ulimwengu huu wa sasa tulionao. Alhamdulillah, hayo ndio mambo ambayo kwamba bwana chifu ama machifu wetu tulionayo, na vile vile tutakuwa na nyinyi panapokuwa na uwezo inshallah, popote pale patakapokuwa na uwezekano, mikono yetu na sisi pia itakuwa wazi kama mlivyotupokea na sisi tunawapokea inshallah. Marhaba. Na nafikiri naweza kumpatia mmoja katika watoto wa almarhum aweze kutupatia kalima na yeye, na nafikiri tafadhali Sheikh Said, barakallahu fik.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Said Bamume. Kwa niaba ya familia ya Bamume na washukuru wote waliokuja kuhusu kufungulia hii markaz, na inshallah Mungu atatuletea kila la kheri, atufungulie mianga za kheri, tuzidi kuipanua hii markaz. Kwa ufupi, shukran sana jamaa wote hapa.
Shukran, jazakallah khairan. Sasa roho zetu zimetulia, ingawa manake kama nilivyosema ilikuwa nimekataliwa, lakini niliposema hadharani alhamdulillah imetokezea natija ile ambayo nilikuwa nimekusudia. Naam, na hivi sasa naweza kumkaribisha kabla sijasema mgeni rasmi Alakh Sheikh Ali, naye ana yake nafikiri aweze kutuonyesha na kutupa tufaidi kutoka kwake inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillah wa alihi wa sahbihi wasallim. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kumtakia rehma kipenzi chake nabii wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ningependa kuchukua nafasi hii na mimi pia kuwaomba kuwapa shukrani wote waliofika, waliotoka sehemu mbalimbali. Ningependa tu kuwaambia tulikuwa tupate watu kutoka sehemu mbalimbali. Tulikuwa tupate chairman wa SUPKEM, lakini amekuwa maadhur. Tulikuwa tupate chairman wa CIPK na wengineo, lakini hawakuweza kuja. Kwa hivyo ujumbe wao nimeweza kutoa kwa sababu ambazo hakuweza kuepukika. Ndugu zangu Waislamu, hafla hii ni hafla nzuri na kila mmoja aipenda hii hafla wakati akisikia maneno kama haya. Mchango kama tulivyosikia wa kutengeneza madarasa hii au markazi hii ni watu kujitolea muhanga kabisa. Ningependa kupea salamu hizi ziende kwa ndugu ambao walioasisi, hasatan kwa hawa ndugu wawili. Nasema hivi: unasun tadhallalu sabila almaali wama arafu siwa alislami dina taahadahum kariman taba fi dunya ghusuna wa in jana almasa fala tarahum illa alinshifaq illa sajidina akrimuhum biqaumin akramu alislama wahabu lahu alarwaha walabdana qaumun ikhtarahum alilahu qulubahum litasira min gharsin bustana. Ndugu zangu Waislamu, huu ni ujumbe ambayo ilikuwa nimekusudia hasa uweze kuwafikia Wale ambao wahusika zaidi katika jambo kama hili. Nafikiri tafsiri yao wataijua zaidi, hatuna nafasi ya kuweza kutafsiri. Kidogo niko na takrima hapa ya wale ambao wameweza kuchangia mpaka kufika hapa. Ni wengi, lakini kuna wachache ambao tutawapatia takriman ya kuweza katika hali kama hii. Kwanza kabisa kuna takrima kutoka kwa yaenda kwa Sheikh Ali. Sheikh Ali ni hapa tuko naye, ambaye yeye na ahli yake Umu Fahad. Hawa watu wawili ni mashukura sana, kwa sababu na ni jambo ambalo la zuri sana kuona mke mume wanashirikiana katika kuendeleza hizi taasisi na kadhalika. Hawa watu ni watu walikuwa mbele sana katika hali kama hii. Bana, nisaidie Sheikh. Ningeomba mgeni wa heshima unisaidie kidogo. Moja moja moja. Toa zote, toa zote moja moja tu. Kila mtu atapata moja moja. Saidie start. Sheikh Ali. Shukran, shukran, shukran. Wa pili ni Abdurrahman Maniche na ahli yake Umu Muhammad, ambao watawakilishwa na Sheikh Ali pia vile vile. Hawako wako, lakini Sheikh Ali ataweza kuwakilisha inshallah. Watatu ni grupu Hazina la Maendeleo ya kiongozwa na Aisha Ahmed Bamumin. Mabruka. Hawa watu wote Mwenyezi Mungu awajalie kheri. Achukuliwe, aje mtu wake yote amchukulie. Amchukulie kwa niaba yake. Mabruk na alaik Aisha, mabruk na alaik. Umefanya kazi nzuri, Allah atawabariki inshallah. Mwingine ni wa Sharif Haitham. Hawa katika wawakilishi nao pia vile vile hakuwahi kuja. Mwenyezi Mungu awabariki. Watano ni Abu Abdurrahman Zainul Abidin. Hayuko. Hayuko. Haya, mwakilishi wake Abdurrahman Zainul Abidin hayuko. Umu Muhammad. Haya, mtulie. Hakuna shida. Haya, wasita aje mwakilishi wa Firdaus Ahmad Bamumin, mwakilishi wake Wab Said. Haya, inshallah, inshallah, huyu mwakilishi wake Mwenyezi Mungu amjalie Firdaus kula la khairi, mwanaharakati wetu wa da'wa kila upande, mashallah, Allah barik. Mwingine ni Muhammad Mbarak na mkewe Ume Walid. Muhammad Mbarak, mabruk alaikum, mabruk alaikum, kazi nzuri imefanyika hii, alhamdulillah. Mwingine ni Umu Arif. Umu Arif mwakilishi wake. Umu Arif mwakilishi wake. Mwenyezi Mungu naye amjalie khairi inshallah. Jazakallah khair inshallah. Mwingine ni Umu Faris. Umu Faris hayuko naye. Haya, inshallah tawapatia, wanajua wale wahusika wataweza kuwapata inshallah katika wale husika. Sasa mimi nilikuwa na swala nauliza, hizi takrimu zimetoka kwa Fuadi, yeye na ahli yake wameweza kuwatakrimu hawa jamaa ambao waweza kuwasaidiana naye katika hali kama hii.
Sasa nauliza, na sisi tutawapa takrimu gani? Swala kwenu, dua. Mashekhe wasema dua. Basi inshallah tuombe dua wote kwa jumla. Inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, nafikiri kufikia hapa kama kwamba tuelekea ukingoni, pamoja na kwamba tumepeleka haraka hafla yetu ama ufunguzi wetu huu kulingamana na wakati, pamoja na kwamba labda naweza kusema nilikuwa nimepanic pia kwa kuchelewa ama kwa watu kuudhika, nimeudhika mimi, lakini alhamdulillah kila kitu naona kimeenda sawa. Na kabla sijampatia mgeni rasmi, kitu kimoja labda naweza kukizungumza kwa haraka haraka. Markazi yetu hii, pamoja na kwamba leo ndio mwanzo tuifungua, machifu walikuwa wamezungumza na maustadhi wamezungumza, wamegusia, kwa hivyo ndio wao wamenikumbusha. Markazi yetu tumeifungua hii, hatujaifungua, tuifungua leo, lakini alhamdulillah neema ni neema na haipingiki na haiwezi kuifungia macho. Takriban hivi sasa wageni na hudhuri, tuko na watoto ambao nimewasajili takriban 50 na ziada. Hii ni kwamba tuanzilisha, ni mwanzo yaanza. Tutakapoifungua, labda ndugu zangu, mashehe wangu, wazee wangu na nyote mliohudhuria, tutakuwa hatuna nafasi labda pengine ya kuweza kuwaweka watoto kama hawa. Isitoshe, labda naweza kuzungumza tena la mwisho katika kuizungumza markaz kama hii, kama nilivyoitanguliza mukadima.
Kuna hatari kubwa vijana kama hawa imewakabili, na nyote mwajua ile inaitwa LBG, LGBTQ, LGBTQ+. Siasa mbaya, siasa chafu, na hii si dhidi ya Uislamu, hata Wakristo pia wanaathirika. Wewe utaona raha gani leo uje umuone John ameolewa na Peter au Patrick amemoa Julius? Hawezi. Au Mary amemoa Joyce. Ni nidhamu mbaya, mfumo mbaya wa kuonesha kwamba system imefeli. Hivi sasa wazungu wamefeli kila upande. The only solution ulimwengu unatafuta hivi sasa ni Uislamu. Na ndio utakuta kama kuna nchi watu wanaingia kwenye Uislamu leo, hakuna kama nchi za kimagharibi, na ndugu yangu atatoa ushahidi wa hilo. Wanasilimu sana watu. Kwa nini? Kwa sababu ya uzuri wa Uislamu. Kwa hivyo wewe Mgiriama pale ulipo, jua Uislamu ndio dini yako. Usiseme ni dini ya Wazomba. Hakuna dini ya Wazomba, dini ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Njoo usikize neno la Mungu. Njoo ufahamu Uislamu. Huenda pengine hata kama hukusilimu, at least zile chafu chafu kuhusu Uislamu zitoke kwenye akili yako. Ulikuwa ukiambia Waislamu wakifa wanakula matumbo ya maiti. Hii ni baadhi ya concept zinasambazwa mijini huko. Mimi nimekaa nafikiri miaka 3 nimesoma mengi kuhusu Wagiriama na zile fikra chafu wanazotiwa. Usiende matangani kwa Wazomba. Wale maiti akifa anaoshwa, anatolewa matumbo, alafu anakula. Ukila biriani ujue umekula matumbo ya maiti. Nani anakula maiti? Nani anakula maiti? Sisi wote kula maiti ya binadamu, hata maiti ya mbuzi akifa huruhusiwi kula. Ng'ombe akifa huruhusiwi kula. Kuna watu mtu atafuga ng'ombe wake 100 hachinji kabisa hata mmoja mpaka afe ale mfu au yusi. Muislamu hali mfu. Sasa itangia akilini vipi kwamba ati maiti Muislamu angie chumbani kumosha maiti alafu amtoe matumbo yake pole pole yatiwe kwenye sufuria, kabla maiti haijatoka biriani imepikwa pilau watu wale. Wanahadharishwa usiende bana, na ukienda usile pilau kule kwa sababu ni matumbo ya watu. Hakuna vitu kama hivyo. Hizo ni fikira chafu. Sasa unapokuja kukaa na Waislamu ndio utasoma mafunzo kuhusu Uislamu. Vile vile tukienda makaburini sisi, maiti akiingizwa kaburini huwa kuna nguo inafunikwa pale. Ile nguo lengo lake ni kuwapa oxygen wale walioko ndani, upepo, kwa sababu kuna joto kule. Wanasema wanafunika ile nguo kwa sababu wanamchinja yule maiti. Tufanye nini sisi? Tumfanye nini maiti sisi? Sisi tutachinja kuku, tutachinja mbuzi, ng'ombe, hatuchinji maiti. Sasa wewe bakia kule kule, lakini at least toa zile misconceptions, nadharia mbaya kuhusu Uislamu. Uwe na urafiki na Uislamu.
Fikra za watu wengi wanafikiria kwamba Waislamu ni magaidi. Hakuna ugaidi katika Uislamu, maana hakuna ugaidi wa Kiislamu, lakini ni mafumo mbaya kuhusu Uislamu. Kwa hivyo mimi nasema hii markazi imekuja hapa ni neema kubwa kwa jamii hii, ni neema kubwa kwa wakazi hawa. Njooni msikie neno la Mungu, neno ambalo kwamba linakulingania wewe kuwa na Mungu mmoja peke yake. Hakuna Mungu zaidi ya mmoja isipokuwa ni yeye aliyeniumba mimi Muislamu, aliyekuumba wewe usiokuwa Muislamu, aliyemuumba Mwarabu, aliyemuumba Mgiriama na kadhalika na kadhalika. Hii ndio message ya Uislamu. Na Uislamu si dini ya ubaguzi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja Maka, jambo la kwanza alipigana nalo kwa wale Waarabu ilikuwa ni kuondoa tabia ya ubaguzi. And the first African who was respected by the Prophet sallallahu alaihi wasallam was Bilal. African, mweusi kabisa hata kushinda mimi. Mweusi kabisa. Siku ya kwanza Bilali akaja kupandishwa juu ya Kaaba. Wale Waarabu walishangaa, wakasema mtume huyu ni gani huyu? Tangu lini mtume mweusi kupanda juu ya Kaaba? Wakanuna kina Abu Jahal na kina Abu Lahab. Lakini kwa sababu mtume alikuja kuleta uzalendo na kuondoa ukoloni na urangi, akamwambia Bilali, panda juu ya Kaaba uadhini. Hakujawahi Mwarabu yoyote kupanda juu ya Kaaba. Bilali juu ya weusi wake, Bilali juu ya kunyanyaswa kwake, mtume hakuangalia kwamba huyu ni Mwafrika, alimpandisha na akaadhini juu ya Al-Kaaba. It has never happened, never to any Arab. Waarabu walisema sana, wakalalamika sana, lakini hii ilikuwa ni message kwa watu kwamba Uislamu ni dini ya kila mtu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehemu ya kwanza alihamia wapi? Abyssinia. Abyssinia ni Ethiopia. Kama ilikuwa hii dini ya Kiislamu ni ya Waarabu, angelihama mwanzo akapeleka wapi? Akapeleka Madina, au akapeleka Yemen. Hakwenda Yemen Mtume aliwaambia maswahaba zake, nendeni Ethiopia, kule kuna mfalme ni Mkristo lakini ni mzuri, kuonesha kwamba Uislamu ni dini ina uhusiano mzuri hata na wasiokuwa Waislamu. Maswahaba wakahama wakaenda Abyssinia, Ethiopia, wakapokewa na Najash, wakakaa na Najash, akawapa protection, wakaelezewa kuhusu Uislamu mpaka Najashi akakinai kwamba kweli dini ya Uislamu ni dini ya haki, na yeye akasilimu kwa siri. Sasa haya yote ni mafunzo. Kwa hivyo ukimwona Muislamu anakubagua wewe Mgiriama au wewe Mjaluo au Mkikuyu, jua huyo hajasoma Uislamu. Uislamu si dini ya mabaguzi. Fikra zile mlizotiwa, fikra za kikoloni, fikra za kuchafua Uislamu hakuna katika Uislamu. Leo utakuta sisi tukikaa kwenye swala, kwa mfano, huyu hapa ni Mgiriama, pale ni Mdigo, pale ni Mkamba, huku ni Mjaluo, Mkalenjin, tofauti na makanisani. Kanisa kuna madeski, watu wengine hawafai kukaa kule, anakaa fulani bin fulani, na ukikaa utainuliwa wewe. Leo sisi tuna membari zetu, Wagiriama ni makhatibu wanahutubu, Wakikuyu ni makhatibu wanahutubu, Wakamba ni kwa sababu they are qualified. Maadamu mtu amesoma na ana elimu anaweza kusimama mimbarini kokote. Si kwamba kuna mimbari za Waislamu au waliokuwa Waislamu weupe na weusi, au kuna Qurani ya Waislamu weupe na Qurani ya Waislamu. Hakuna kabisa. Qurani ile unayoona hapa leo ndio Germany inasomewa Qurani hiyo, Maka inasomewa Qurani hiyo, Japan inasomewa Qurani hiyo. Yote ni kuonyesheni unity of Muslims, kwamba Muslims are brothers and sisters under the shade of Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna ubaguzi kwenye Uislamu. Ndugu yangu sio kwa Muislamu, nataka uwe ni mwenye kuja hapa. Hatukwambii uwe Muislamu, bakia na upegani wako, bakia na Ukristo, lakini at least kuja ujue uzuri wa Uislamu ni gani, kisha alafu uamuzi utakuwa nao mwenyewe. Lengo letu sisi si kupata Waislamu wengi, hata bakia katika ukafiri wako au Ukristo wako, lakini at least ujue kwamba Waislamu sio baguzi, Waislamu sio wanyanyasaji, Waislamu si magaidi na kadhalika na kadhalika. Ni mengi ya kuzungumza, lakini wakati huruhusu, na naona tuna safari za kurudi kule unapotoka. Mimi naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie markazi hii iwe kheri, na wale ambao kwamba wako hapa leo, naomba tengeza sadaka yako, tuje tukutaje nawe kama tunavyomtaja Ba Mu'min, tukutaje na utatajwa, na sisi ndio mashahidi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ule mshairi anasema, tashabahu wa in lam takun mithlahum fa inna tashabuha bilkirami falahu, jifananisheni na wale watu wema, jifananisheni watu wazuri, kwani kujifananisha na watu wazuri ni kufaulu, kufaulu hapa duniani na kesho akhera.
Ni furaha ngapi tunaposikia leo Bamumin anatajwa hapa, watoto wake wanasikia furaha kiasi gani? Hebu jitie katika mizani, iwe ni wewe leo unatajwa baada ya kufa kwako, ni neema kubwa sana. Kwa hivyo naomba wale ambao kwamba wako hapa, angalia njia ambayo kwamba utaweza kuchangia kama vile unavyochangia wakati unakwenda kufanya mambo ya harusi. Kina mama hawa harusi haiwapiti, na harusi ni duniani tu hapa. Mwanamke atakwenda kukata dera la kukata vitunguu, dera la kuchagulia mtele siku hiyo moja, dera la kupakulia wali, dera la kupakulia mchuzi, yani anagharamika, lakini anaona uzito kutoa nini? Shilingi 50, 40 kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi kama ningekuwa nimepewa ruhusa, ningeomba watu wachangie leo at least angalau ukiondoka hapa useme na mimi nimekuja kwa mwili wangu na nimetoa changu vile vile. Alinfaqo inaweza kuwa ni kwa chako au kwa wewe mwenyewe vile vile. Ni pesa ngapi unatumia? Juzi mke wangu ametoa nguo. Nikamwambia nguo hii mke wangu wewe umevaa siku moja tu hii. Kweli. Pesa ngapi? 3000, sio 4000. Tena anambia hii ni rahisi hiyo, kuna za ghali zaidi. Ndio hii rahisi. Baadaye nguo imevaliwa siku hii moja pekee yake. Ingekuwa ni sadaka umetia katika boarding school, umetia msikitini, ni fadhila ngapi? Jiulize ndani ya kabati lako kuna viatu pea ngapi hujazivaa wewe. Na huwezi kuvaa harusi ya leo, huwezi kuvaa nguo ya leo. Kesho mnanikatia speaker usizungumze. Ha? Mtasema hivyo hivyo. Harusi ya leo umekata kanzu ya leo 5000. Kesho uivaa, nitavaaje mimi? Watu watanicheka. Na watu waambiana kule, angalia, amvaa jana ile kwa harusi ya kina Farida. Leo amvaa tena leo. Usione haya kufanya hayo. Unaona haya kufanya jambo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi najua mmekuja na mifuko, vipochi vina vitu pale. Mwageni kwa ajili ya Allah. Lile dera ulilonunua, hebu leo toa kwa ajili ya Allah. Ile kanzu iliyoko pale kesho utaitumia au huitumii, toa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na nasema nyinyi wanawake, kwa sababu Mtume alihusia sana wanawake. Akamwambia toeni, toeni kwa ajili ya Allah, kwa sababu wengi walioko motoni ni nani? Wanawake. Si kwamba Mtume anachukia. Ule udhaifu wa kike Mwenyezi Mungu ndiye anaojua. Ameniumba mimi mume na akakuumba wewe mke. Hakikisha leo huondoki hapa. Sheikh Ali, please organize the way how is going to be done. Mimi sijui, lakini naomba wale wahusika angalau chochote toa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata ukifa itakuwa ni shahidi wako mbele ya Allah kwamba mashallah mekuya yeye huyu na chake pia ametoa. Usifutike. Amadi kibononi haitakufaa kule, hapa ndio itakufaa. Sitakwenda zaidi sana. Jazakumullah khair wa shukran. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran Daktari kwa nasaha zako. Mwenyezi Mungu akubariki, Mwenyezi Mungu akujazi kila la kheri. Naam.
Nimeombwa hapa kwamba nianze mimi kwanza, na mimi naanza kwanza katika center za Catholics. Yeah, haya nimeshuhudia mwenyewe. Ile research yangu ya PhD niliyoifanya ikanitia moyo kwamba no, fanya kitu na wewe. Nikasema kuzungumza peke yake haitoshi. Nikamwomba Mola wangu, Mola, niafikie na mimi niweze kupata pale nijenge markaz. Nikajenga markaz Aisha. Waislamu watakaoanze tu kuanza tu watu wakanisaidia. Nimeanza mimi na wanafunzi watano. Hivi sasa niko na wanafunzi 30. Wanakula hapo, wanalala hapo, wanavaa hapo, tunawatibu hapo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa nini nilifanya hivyo? Kwa sababu nilifika ma university kule nikaona kwamba matatizo mengi ya wanafunzi wanaokuja wa Kiislamu yanaanzia kutoka udogoni. Hivi kutoka udogoni. Kwa hivyo nikaamua mimi nikunje mafaili yangu, nikawacha Kenyatta University, nikawacha Nairobi University, nikawacha Mount Kenya University, nikaja nikajifungia katika nini? Kulea mayatima. Wallahi, for the last 5 years, the achievement I have achieved is beyond expected. Kabisa. Vile nilivyofanikiwa Mwenyezi Mungu ndiye anajua. Kwa hivyo jamani, sadaqatun jaria itabakia na wewe hapa duniani na kesho akhera. Mimi nitajitolea mfukoni mwangu. Alafu nasema Sheikh Ali, kuna miswahafu na juzu nitaitolea mimi kwa markaz anytime. Mimi ukitaka shekhe, miswahafu na juzu ziko pale markaz Aisha. Wale wanaojua, hata mwalimu wenu pia alikuwa mwalimu wangu pale anasomesha. Kwa hivyo mimi naanza mimi mwenyewe kujitolea na nataka iwe ni suna njema inshallah.
Adalu ala alkhairi kafailihi. Kuna mama mmoja aje hapa achukue mfuko wa kina mama wetu wapi? Wetu huku, wewe peleka kule kina mama. Tafadhali fungua kipochi chako kwa ajili ya Allah. Kwa ajili ya Allah tuweze kufanikisha jambo hili. Anza hapa high table hapa. Kina baba toeni vile vile. Toeni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mwenyezi Mungu atawabariki.
Jazakallah khairan Daktari. Na inshallah ni kama hivyo ambavyo kwamba imesemekana. Mchango waendelea, na maksudio ya mchango kama huo ni kama ambavyo kwamba nafikiri imegusa pahali, ni masala ya kuweza kupatikana dom ya kulazwa watoto wasiojiweza. Na kujitolea ni wajitolea kwako wewe mwenyewe, haimfaidishi mtu. Markaz kama hii, Markaz Bamumin, ni jina Bamumin, lakini unapotoa nia ni yako mwenyewe, kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotuambia, asemaje, innamal a'malu binniyat, vile utakavyokusudia kwa nia yako kutoa wewe mwenyewe, ama una mzazi wako mfano wamtolea kama vile walivyojitolea wenye markazi hapa, na wewe waweza ukafanya hivyo hivyo. Haya yote utakwenda kuyakuta katika mizani hasanati zako. Waili mchango waendelea. Nilikuwa nimetanguliza kusema kwamba markaz kama hii ni markaz iliyotolewa fikra kabla haijajengwa. Fikra ni ya ustadhi na mwalimu wake na mwanafunzi wake. Yani katika miongoni mwa watoto wa almarhum Bamumin Fuad Ahmad, na alhamdulillah natumai yuko hapa na ningependa ajitokeze angalau atupe kalima inshallah. Namuomba Alhabib Sheikh Fuad, fadhal. Huyu ndiye mwanafunzi ambaye kwamba sisi tumemsomesha, ama ndiye mwanafunzi rafiki yangu kama nilivyowaambia. Hasa imekuwa si mwanafunzi wangu bali ni mshirika ambaye kwamba niko naye, twashirikiana kwa kila jambo, kwa kila kitu.
Huu mchango unaofanywa, naomba zikishamalizika za kina mama zihesabiwe mbali na kina baba zihesabiwe, alafu tuangalie. Mimi najua mtashinda. Za kina mama zihesabiwe kule, Sheikh bado kule. Nataka za kina mama zihesabiwe mbali na kina mama zihesabiwe mbali. Tuangalie nani atamshinda mwenzake.
Na vile vile kabla sijaweza kumpatia mwanafunzi wangu Alhabib Sheikh Fuad, naweza kutoa vile vile wenye kutoa kwenye mchango sasa hivi, na vile vile tuko na M-Pesa. Yoyote anaweza kurusha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Namba ya M-Pesa ni 0795 27 90 97 0795 27 9097. Tafadhali wajiwekea hazina yako kesho. Naam, alakh Sheikh Fuad, wakati wako. Na vile vile tumeweza kupokea mchango mwingine kwa Alakh Ahmad Talib, ametoa choki na kalamu kama vile mwenzetu aliyojitolea msahafu, barakallahu fihim. Na alakh Daktari pia ametupa nafasi ya kuweza kwenda kwenye markazi yake kuweza kuchukua misahafu na juzuu ili watoto wetu hapa waweze kufaidika. Kwa hivyo kujitolea ni kujitolea kivyovyote vile utakavyojitolea, na kujitolea ni ujitolee ukiwa na nguvu zako.
Na watoto tulionao hapa ni watoto ambao kwamba subhanallah, yani ni watoto dhaifu majumbani mwao, wanahitaji msaada. Msaada hata kama utakuwa una nguo ambazo kwamba huzitumii, kama vile ambavyo kwamba tumetangaziwa ama tumeambiwa na daktari, pia waweza ukajitolea nguo kama hizo na itapokelewa na itafaidisha. Mwenyezi Mungu ndiye ambaye kwamba atakayewalipa. Barakallahu fikum, na inshallah tupate kusikiza lolote kutoka kwa mwanafunzi wetu hapa.
Shukran, jazakallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namshukuru Allah azza wa jalla na kumtakia rehma na maghfira mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapo, sina lolote la kujaza wala la kuzungumza wala la kuongeza. Yamezungumzwa alhamdulillah na mashekhe wetu wote, Ustadh Yusuf, Ustadh Sheikh Ali na wageni wote waliozungumzia yatozelesha. Mimi tu ningelipenda kuambia ya kuwa naiombea markazi hii ambao kwamba iliyopewa jina ya marhum rahimahullah. Mwenyezi Mungu amweke mahali pema na amjalie kabri yake iwe raudhatun min riyadil janna, na vile vile Allah azza wa jalla amkundue katika kaburi lake na amtilie nuru ndani yake, na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amjalie hisabu yake iwe nyepesi siku ya Kiyama, na vile vile amjalie kitabu chake akipokee kwa mkono wa kulia, na Allah azza wa jalla amtie katika jannatul firdausi. Na sisi sote inshallah tuliohudhuria hapa, dua hii itupate tukapokuwa tumeondoka ulimwenguni, kama ilivyoambiwa kuhusu sadakatul jari. Hakuna tena kitu cha kuzungumzia, ila naombea tu markazi hii iwe ni markazi alkhairi walbirri wattaqwa wanuri walilmi wassalihin. Hilo ndio jambo ningelimalizia. Fasubhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Jazakallah khairan. Bado kama tunavyoendelea na mchango, kuna wenzetu hivi sasa tunavyozungumza wametupatia mchango wa nguo hapa, ambao kama mnavyoziona hapa ni nguo ambazo kwamba ziko za kiume, za kike, mabuibui pia vile vile yapatikana hapa, na iweko ndio chanzo ama ufunguo wa kuweza kusaidia wale ambao kwamba hawajiwezi, na jaza yako utaipata kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, tuendelee na huo mchango. Namba ya M-Pesa nafikiri mmeisikia, nairudia tena ni 0795 27 9097. Kwa hivyo jaribu usikose ujira wako, usikose, kwa sababu hapa ndipo pahali ambapo kwamba patakikana kufanyika hivyo. Namba nimeambiwa nirudie tena hiyo namba kwamba hajashika, ni 0795 27 9097. Imesikika nafikiri. Tayeb. 0795 27 9097. Namba ya M-Pesa, namba ya kheri yako utakaoituma leo duniani, uende nayo. Tumeambiwa tazawadu, zawadi ni uichukulie, uitume hivi sasa, uichukue. Zawadi ya kwenda nayo mbele ya Mwenyezi Mungu ni zawadi, ni hiyo peke yake. Huchukui nguo, huchukui kiatu, huchukui gari, huchukui nyumba. Zote ambazo kwamba utazituma hapa utaziwacha hapa hapa. Na maal asaf, yawezekana ukaenda unapoondoka ukawacha mali yako yote hayo yakaja yakapiganiwa ama yakatumiwa na yule ambaye kwamba labda ulikuwa hamusikizani maishani katika ulimwengu huu ulionao. Kwa hivyo hiyo ni hasara kubwa. Sasa kabla haijafika hasara kama hiyo, basi jichukulie zawadi yako ikakufai wewe mwenyewe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib. Kabla sijampa mtu wa kuomba dua, nafikiri wakati umesonga, watakutangaza. Naam.
Na nimeambiwa hapa kabla ya dua inshallah tutatangaziwa ni kitu gani ambacho kwamba kimepatikana, na tutajua pia vile vile yule ambaye kwamba ataka kufanya kama vile Mtume alivyosema, kutoa kwa mkono wa kulia, mkono wa kushoto usijue. Yani kwa hiyo kwenye namba ya M-Pesa bado nitaangalia sasa hivi. Sasa hivi nitakupatia. Naam, na ninaweza kumpatia katika kufanywa hiyo hisabu kabla sijatoa dua na hisabu kutolewa, ndugu yetu Al-Akh Yusuf Sheikh na kalima kidogo naye atupe, na tunafikiri itakuwa ndio tunafikia kwenye mwisho wa hafla yetu. Tutakwenda kuswali, tutafanya ufunguzi na tutafunguliwa msikiti wetu ama markazi yetu hii na daktor, na upande wa wanawake ambaye atatufungulia upande wa wanawake, ambaye ni muhusika na ambaye anastahiki kufanya hivi ni hababa yetu ama mama wa watoto hawa tunaowazungumza hapa, tukiwa tusote tumpatie ihtiram kama hiyo inshallah. Jazakumullah khairan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin salawatullahi wasalamu alayhi. Mimi kwa majina naitwa Yusuf Sheikh Ahmad. Walillahi alhamd, siku hii ya leo ni siku ambayo ya furaha kabisa, furaha kubwa ambazo kwamba kuja kujumuika mahala kama hapa kwa wingi kutoka sehemu mbalimbali, wageni ambao tuko nao. Walillahi alhamd, hii ni furaha kubwa na Mwenyezi Mungu atuwafikie kila la kheri. Mimi si khatibu wala si ustadhi wala si mudaris wala wala wala, nimependelea kupeana nasiha, pengine neno moja ama mawili, ikiwa kiuzee ama kiutu uzima, na nitatumia lugha za Kiswahili, pengine lugha kidogo huwa ni mzito, lakini nina imani ya kwamba itaeleweka. Jambo la kwanza, mimi nasisitiza kwa kila mtu kudumisha kitu ambacho kwamba kinaitwa amani. Hili neno la amani ni neno ambalo lina umuhimu sana kwa kila mtu, kwa mahala popote, kwa nani, kwa nani, kwa nani. Mara nyingi wapendwa, huwa tutatukua neno hili la amani ama usalama kutafsiri kwamba basi ni wale ambao ni maofisa wetu ama wale ambao ni viongozi wetu ama ni wale ambao wako maofisini, basi ndio inastahili wadumishe amani ama wadumishe usalama. Usalama ama amani ni kitu muhimu, kama ninavyorudia, kwa kila mtu na kwa yoyote, mahala popote ulipo, ukiwa nani, ukiwa ni ofisa, ukiwa ni nani, ukiwa ni nani, wapendwa, tudumishe amani kwa wingi na usalama. Pili jambo wapendwa, siwezi kusema ni nasiha, lakini ninatilia nguvu. Ni furaha kuonesha kwamba leo hii tumekuja kufungua markaz ya mzee wetu mpendwa wetu ambaye tunamfahamu vizuri sana. Tulikuwa tunamfahamu vizuri sana mzee, Allah rahamu. Ni mzee ambaye tulimwelewa vizuri na tuliona natija zake na tuliona hasanati zake, na jambo la kuendelea kuzidisha furaha ni kwamba mpaka dakika hii tuendelea kuona hasanati zake. Nasema kwamba mzee wetu Mwenyezi Mungu amrahamu, na vile vile wale ambao kwamba wameachwa ambao ni vijana wake, walillahi alhamd, Mwenyezi Mungu awabarikie watoto na awaongoze na awape jaha na awape siha na awape umoja, kuonesha kwamba wameshika msingi ule ule wa mzee wao. Manake mzee wao yeye alisifika mpaka ameenda mbele ya Mungu kwa masala ya dini. Ndiye mstari wa kwanza, ndiye namba 1 kwa kila jambo, si kwa kusimamia madrasa, si kwa kusaidia maskini, si kwa kutoa nini, si kwa kutoa nini. Leo hii walillahi alhamd ni furaha kuonesha kwamba leo watoto vile vile Wamechukua msimamo kama huu wa mzazi wao. Ni jambo la furaha kabisa. Nasema mimi mzee Yusuf, je, Bamumin Allah arhamhu na watoto wake msimamo wao ni huo. Je, mimi na wewe tuna msimamo gani? Mzee wetu Bamumin tuliona sifa zake, tuliona natija yake. Je, mimi na wewe tuna natija gani? Basi wapendwa, ni furaha kuonesha kwamba sisi pia vile vile ambao kwamba tulikuwa hatuna msimamo kama huo, tuwe na huo msimamo ili vile vile tupate sifa kama hiyo, ili tupate natija ambazo kwamba hata kama tumeondoka duniani lakini fadhila zetu ziwe zinaendelea. Walillahi alhamd. Lingine wapendwa, ni kusisitiza tu ya kwamba kuna kifungu kimoja, mara nyingi nitatumia lugha ya Kiswahili. Mara nyingi hufanya mambo kishaka, mara nyingi hufanya mambo kisha kahumbilia kwa kati sisi. Mfano, utakuta mtu hujiandaa kwa hali na mali, kwa shangwe, kwa kila sampuli, akawa bibi kwa fakhri, kisha baada muda mchache akambiria. Tusiambirieni mabibi. Utaona mtu unang'ana kwa hali na mali, he he, plika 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 plika, Mungu akampa watoto, lakini baada ya muda akamuona watoto kama wale ambao Mwenyezi Mungu amemruzuku akawatupa. Ni jambo la kusikitisha. Utaona wengine walillahi alhamd husimama kwa hali na mali wakajenga msikiti kwa fakhri, mashallah, msikiti ukajengwa kwa hali ya juu, kwa thamani ya juu. Baada ya muda akakuta msikiti kama ule umetupa. Wapendwa, sisemi kwamba nataka, nawaomba mtu anielewe hii nasiha yangu, simwambii fulani wala ni fulani, nasema ni nasiha yangu mimi na mwingine. Tukijenga misikiti tuweni na hamu kwa hali na mali ya kuweza kusimamia misikiti. Tusisime simameni hii kwa hima na mali tukajenga misikiti kisha yalla khalas, habari ya msikiti imeisha, wewe ushajenga kazi yako imeisha. Tusijenge madrasa mfano markazi kama hii iliyo na fakhri mashallah, kisha baada ya muda tukazimbiria. Wapendwa, hii ni nasiha, sisemi kwamba nashambulia mtu wala namtaja mtu, la hasha wakala. Ni nasiha mimi nimeonea ambao ni mzuri. Ikiwa unaionea ndugu yangu na wewe ni mzuri kwako, ahlan wa sahlan. Na kama umeiona labda hii nasiha ya mzee Yusuf haipendezi ama si mzuri, naomba msamaha. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Haya, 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 haya. Kumalizika jamaa. Ule mfuko hujaja kutoka kwenu mbona? Hujatoka huko. Huko tumepata kina mama kina baba huko. Ah, nimeambiwa mfika kumbe. Ala. Haya. Kuna cha kuongeza? Haya, jumla yani nataka tuone yani umuhimu kwamba jambo likiwa watu wameamua kulifanya, likiwa gunia la kilo 5 na watu wawili au watatu wakishikana pamoja wanaweza kulibeba gunia lile. Lakini gunia ya kilo 5 mtu mmoja pekee yake hawezi kubeba. Sasa jumla ya pesa ambazo zimepatikana hivi sasa kwa haraka haraka, na hakukuwa na mipango wala hatukuwa na nia ya kuchangisha wala mimi sijui, imenitoka tu ikanijia hivyo. Tumepata shilingi 20,590. Takbir. Takbir. Lakini nitaje aliyeshinda nani? Nitaje nisitaje? Ah. Nitaje nisitaje? Akina mama ndio wameshinda 12,000, 12,000. Kina baba ametoa 8,550. Aiwa, aiwa, aiwa. Ala kulli hal. Wamesema wengi wamechangia katika M-Pesa. Illallah.
Ngoja.
Naam.
Asalamu alaikum.
Wa salam.
Sisi hatukubali kama kina mama wameleta 12,000. Tulieni, tulieni, mchango ufanywe tena upya, mashindano sasa upya, hatukubali upya tena.
Haya, haya, haya jamaa wamekataa. Wa mtu lakini kina baba ndio watafanya hivyo, kina mama ndio watafanya hivyo. Haya, kina mama asante sana. Naona ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyomwambia Hindu imewaathiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliinuka mwenyewe baada ya khutba ya Eid akaingia katika safu za wanawake. Akamwambia toweni jamaa, toweni huko mwendapo mkuzito huko. Watu wakatoa dhahabu zao, wenye pete zao na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo kuna ishara mzuri kwa kina mama kwamba lao ingekuwa ni kuendelea zaidi hapa basi 50,000 tungepata kutoka kina mama. Lakini hivyo hivyo, shukrani sana kunyote. Nafikiri sasa tunaenda kwa dua, alafu tunafungua msikiti, tunasali, alafu tutakuwa na tabaruku inshallah.
Kama utatumia.
Naam, fikiri ni wakati wa kufungua markaz sahihi. Naam, kabla hatujapata dua na kuweza kumstakabadhisha mgeni rasmi wetu wa kuweza kutufungulia jengo letu, tangazo la muhimu ambalo kwamba labda naweza kulitoa ni mabadiliko ya sehemu ya watu kujisaidia. Imerudi vile vile. Wanawake wataweza kujisaidia sehemu yao ambayo ndio hii, ikiwa wataka kujisaidia, na wanaume wataenda kule kule kwao ni kule, sababu huku ndio ufunguzi wa wanawake. Wanawake wao makasi yao na funguo zao ni huku, na wanaume inshallah tutakuwa ni wenye kuzunguka mlango wetu rasmi wa kuingilia ni upande ule mwingine inshallah. Jazakumullah khairan. Naam, patie dua. Naam. Wanaume utatumia njia hii ya huku, sio kugongana na wanawake tafadhali.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma inna nas'aluka bi anna nashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta al-ahadu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma altuf bina wahfazna wal muslimin. Allahumma kfina wa iyyahum sharra masaibi dunya wad din. Allahumma ajil bi farajika alayna wa ala kafati al muslimin birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum waskunhum fil janna. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum waskunhum fil janna. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum waskunhum fil janna. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد، الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا